Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sinfani min ahli nari lam arahuma, watu aina mbili anasema ni watu wa motoni. Mtume anasema sijapata hapo kuwaona katika zama zangu hizi, labda huko zijazo. Sisi saa hizi tunaziona. Qaumun ma'ahum siyatun ka'adhnabil baqari yadhribuna biha an-nas. Huyo ni mtu wa kwanza. Watu wamepewa mamlaka ya kushika fimbo na kuwachapa wanyonge. Mnyonge anachapwa, akose asikose anachapwa. Kuna watu wamepewa mamlaka hayo. Tahadhari kama ukiwa kwenye kategori hiyo, kwamba wewe ndio uliopewa fimbo, hiyo fimbo unawachapia wenzako, unawadhalilisha wenzako, unawakashifu wenzako kwa sababu umepewa fimbo. Hawa watu walishatabiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni watu ambao min ahli nari lam arahuma, watu ambao wanadhalilisha wenzao na kuwatesa na kuwa hivyo. Lakini mtu wa pili, wa nisaun ariyatun, nisaun kasiyatun ariyatun mumilatun mailatun ruusuhunna kaasnimatil bukhti la yadkhulna aljanna wala yajidna rihaha fa inna rihaha la tujad baina masirati kadha wa kadha. Alhadith rawahu Muslim. Hapa ndipo palikuwa pana kipengele. Hao nao pia min ahli nar, tunao, tunaishi nao, shangazi zetu, mama zetu, dada zetu, wake zetu, mabinti zetu. Kasiyatun ariyatun, wamevaa lakini wako uchi, mumilat, na wakitembea miili yao inatetemeka, na we baba unaona. Na vipedo tunawanunulia sisi. Ruusuhunna kaasnimatil bukhti almaila, huku kichwani wanashindana kwenda saluni, nywele wamezirundika kwenye utosi, zimekuwa kama nundu za ngamia walionenepa. Ndo hawa watoto tunaosema leo wanashindana saluni huko, kila aina ya nywele wanazo ni za kwao, wanazisuka kwa mitindo yote. Hao Mtume anasema lam arahuma min ahli nari. Sasa kama unaye nyumbani kwako, basi kuanzia sasa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Lazima uanze ku take action. Mwambie hata kama huwezi kumzuia. Mwambie sipendi hiyo tabia. Hiyo tabia siipendi sana. Mwambie tu kwa polite language, mwambie siipendi hiyo tabia. Sipendi haya mavazi unayovaa. Huna aya wala hadithi, lakini mwambie tu sipendi hii tabia. Bas inatosha. Lakini hata wakusema hivyo pia zama hizi wametoweka. Hasa huko penye bichi bichi huko ambapo pana ufukwe wa maji, ndo watu utasema ni mahayawani kabisa hawa watu wote. Baba, mama, mtoto wa kike, wote wametoka na vichupi. Na saa nyingine baadaye mkakutana magharibi msikitini, wa kumwambia mwenzake hili halifai. Sasa dunia inaenda huko kwamba haitokuwepo mtu atakayesema kwamba sipendi hiyo tabia, kwa sababu huriyat al-insania, uhuru wa kibinadamu. Sasa wenye kushindana katika saluni zao, Mtume akasema la yadkhulna aljanna, katu hawatoingia peponi, wala yajidna rihaha, harufu ya pepo hawatoinusa, wa inna rihaha, harufu ya pepo watawekwa mbali, la tujadu baina masirati kadha wa kadha, kilomita kadhaa baina yao na harufu, sio pepo, na harufu ya peponi watatenganishwa kilomita nyingi. Ndugu zangu katika imani,